Njia bora za kuishi na mpenzi aliye mbali. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Faharimedia, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele kutani all notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video zetu mpya zinazokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Mapenzi ni hisia ambazo hazizuiliwi na mipaka ya nchi ama mabara katika kusafiri kwake. Hisia ambazo zinapenya mbele ya uzio wa dini, kabila, rangi na vipato. Kawaida ya hisia za mapenzi ni kutengeneza daraja na sio kujenga ukuta kwa watu. Kama mtu ana hisia halisi za mapenzi juu ya fulani, hujikuta akimthamini, kumjali na kumtakia mengi ya heri bila kujali rangi wala kipato chake na sifa zinginezo. Watu wengi kwa kutokufahamu uamini wapenzi wao wakisafiri na kukaa mbali kwa muda fulani, basi inaweza kuwa chanzo cha wao kutopendwa na kuhitajika tena. Katika dunia sasa yenye kila aina ya nyenzo za mawasiliano, kuwaza hivyo ni kosa kubwa. Japo ni muhimu wapenzi kuonana hana kwa hana, ila inapotokea kutoonana tena kwa sababu za msingi, maana yake sio imefika tamati ya uhusiano wenu. Mapenzi ni hisia. Ili mwenzako akujali na akuthamini, inabidi ucheze na akili yake, hali itakayoshawishi hisia zake zikutazame wewe katika namna fulani bora. Mwenzako akikuona wa thamani, bora na mwenye vingi vya kujivunia, ndivyo anavyoweza kuona wengi pengine na kuwasifia. Kila binadamu ana tamaa, tunatofautiana katika namna ya kuziachia na kudhibiti, ila wewe daima kwake utabaki kuwa bora na wa thamani. Kuna wengi wanaoonana kila siku, wengine wanalala chumba kimoja ndani ya shuka moja, ila hawana mshikamano wa kweli kama wale ambao wanaishi mbali. Hii ni kwa sababu wameshindwa kushikana kihisia vile inavyotakikana. Jiulize kwa makini, mwenzako anakutazama vipi? Anakuona ni binadamu tu au anakoshwa hasa unavyomtendea, unavyomjali, unavyomfurahisha na kumpa raha na furaha? Kama kupitia matendo na kauli yako unamfanya mwenzako akuonwa pekee, mtu ambaye una vitu vingi vya kujivunia, basi anaweza kuona watu wengi, ila kwako akajiona amebahatika sana kuwa na wewe. Inachotakiwa tu kwa kuwa mwenzako yuko mbali ni kudumisha mawasiliano, yaani muongee ama mchati. Ila pia katika uko kuchati ama kuongea, uhakikishe maongezi yenu mara nyingi yawe ya kuwapa furaha, amani na msisimko. Inabidi kwa gharama yoyote ujiepushe na migogoro isiyo na tija kupitia kuwasiliana kwenu. Kwa watu walio mbali, migogoro ya kila siku inachefua kwa kasi hisia zao, na kwa kuwa yuko mbali na mwenzake, anaweza kujikuta anakabiliwa na wingi wa fikra asi, hali inayoweza kumfanya atafute sehemu ya kutatua matatizo yake walau kwa muda. Ukiwa na chati, mara nyingi pendelea kuchati naye juu ya matamanio yake na vitu anavyopenda. Zungumza naye mambo unayojua huwa yanampa raha na hamasa sana katika maisha au katika mahusiano. Utabaki na udhibiti wa mwenzako hata akiwa mbali kama utafanikiwa kuamsha na kusisimua hisia zake na namna nzuri hata akiwa mbali. Tatizo la wengi ni kwamba wakiwa mbali na wapenzi wao hujikuta wakiacha kujiamini kabisa, hali inayopelekea kila siku kuwatuhumu wenzao katika masuala mbalimbali ya usaliti, hatua inayoleta migogoro mara kwa mara katika uhusiano husika. Hali hii inapoendelea husababisha hata msisimko wa wenzao kwao kupungua, kitu kinachovunja muunganiko wa kihisia na hivyo wenzao kuamua kuanzisha mahusiano mengine kwa sababu haya waliokuwepo hayawapi tena sababu ya furaha wala matarajio mema. Kuna aina ya vimgogoro vinavyochochea hali ya mapenzi kwa mwenzako, ila migogoro ya kila siku ukera na kumfanya mtu ajutie kuwasiliana na wewe, kitu kinachomfanya pia achukie kuwa na wewe katika maisha yake. Vimgogoro vinavyotokana na kudeka, mfano umempigia mwenzako simu mida ambayo unaamini kuwa yuko huru na akachelewa sana kupokea, hapa ukijifanya kukasirika na kususa kidogo sio mbaya sana, kwani itamfanya mwenzako akubembeleze na kwa namna fulani atahisi kosa lake. Kitu hiki kitazidi kumfanya hawe makini na wewe, hali itakayoimarisha mahusiano yenu. Ila sio unajua mwenzako mida hiyo anaweza kuwa bize na majukumu ya kikazi, kisha akaacha ama akachelewa kupokea simu, ukaanza kulaumu, kutuhumu, hata kutoa kauli chafu. Hiki sio kitu kizuri, maana kinakera na kuumiza. Unapompigia simu mida ya kazi, inabidi ufahamu uweze kupata mazingatio ya kutosha kama ambavyo ukimpigia mida ambayo yuko huru. Hivyo kipindi ambacho yuko kazini ni ngumu sana mwenzako kuwa na mwitikio kamili wa kimapenzi.
Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Faharitv.